Na upungufu mkubwa wa wataalam, mipango ya utoaji mafunzo kuhusu magonjwa ya moyo, dawa na data kuhusu magonjwa ya moyo vinaathiri juhudi za taifa hili za kudhibiti mzigo wa maradhi ya moyo. Akizungumza wakati wa sherehe za siku ya utoaji uhamasisho kuhusu maradhi ya moyo za mwaka huu katika kambi za sayansi za Chuo Kikuu cha Nairobi, wataalam wa afya na maafisa wa serikali walitoa changamoto kwa Wakenya kuhakikisha mitindo bora ya kiafya na kusawazisha shughuli zao za kimaisha kwa kushiriki michezo ili kupunguza uwezekano wa kupata maradhi ya moyo.
Watu kadhaa wanaohimiza afya ya moyo, wachanga kwa wakongwe, walijumuika kwa burudani na michezo katika taasisi ya sayansi ya Chuo Kikuu cha Nairobi kwa ukumbusho wa mwaka huu wa siku ya utoaji ufahamu kuhusu uzuiaji maradhi ya moyo duniani. Wagonjwa tofauti, baadhi wakiwa wachanga wasiweze kuelezea simulizi zao, pia walikuwa miongoni mwa waliohudhuria sherehe hizi za kimataifa.
When I realized that, when I was told that I'm having a heart failure, it's not a news that you could take it so easily.
There are so many people out there who are misdiagnosed, but I would want to call upon people, please. It doesn't hurt to go and say, now I want my heart checked.
We call upon the government and other players to help lower the cost of treatment and management of these conditions and even the cost of drugs.
Wakati wa sherehe hizo, mashirika ya kiafya ikiwa ni pamoja na chama cha wahudumu wa afya hapa nchini na muungano wa wataalamu wa maradhi ya moyo walitoa huduma za uchunguzi bila malipo pamoja na elimu kuhusu mtindo bora wa afya.
We are calling on the government and our various representatives to ensure that the places where people can actually go and walk, the parks where people can actually go and exercise are put into place.
Kulingana na rais wa muungano wa wataalamu wa maradhi ya moyo, Dr. Bernard Samia, tishio la maradhi ya moyo limesalia kuwa la kiwango cha juu kutokana na mitindo mibaya ya maisha, lishe duni na ukosefu wa mazoezi.
The disease burden that we are able to document, it's much worse than what we had a few years back. And when we look at the risk factors, they remain the same. Probably the sedentary lifestyle issue is getting more worrisome.
Msimamizi wa kiufundi wa kitengo cha maradhi ya moyo katika Wizara ya Afya, Dr. Yvette Kisaka, alisema serikali imewaelekeza wahudumu wa afya ya kijamii kuweka kipaumbele katika uchunguzi wa mapema na matibabu ya Wakenya wengi. Pia alitoa wito kwa Wakenya kujisajili kwa hazina ya bima ya afya ya jamii ili kupata matibabu ya maradhi sugu.
And I know Kenyans right now are panicking about SHIF and SHA. There's a lot of worry, but I think the whole essence of this is to ensure that Kenyans really don't pay out of pocket when it comes to cardiovascular conditions.
Joseph Wahungu, Darubini Wikendi.